Tumeshinda. Tumeshinda kwa kura 2800. Ndugu Abdul Malik Haji Jecha alipata kura 600 kama hivi na kitu kidogo. Sasa nani atakayeweza kuongeza kura afike 2800? Na kuulizeni nyie swala hilo. Hata tukiwagaia 100, 200 walikuwa wakitokeza wenye ndazimu, walikuwa hawana akili, watafikia 1000? Haya, kazi kwao. Jengine hili nataka kuwauliza kina mama. Kina mama oye! Nataka kuwauliza kina mama. Kina mama, nyie mlikuwa na mume. Yule mume mlikuwa mkimwenzi, mlikuwa mkimpenda, mlikuwa mkimuombea anapata mali, mkimletea utajiri. Akaja kufanya ufedhuli kakuacheni. Leo ataweza kuja nyumbani kwenu na wewe ushauriwa na mume mwingine? Ataweza kuja? Maana kwa mke ndio kwenye matawi na maskani zote. Yule mume ataweza kupita tena? Kina baba nakuulizeni, mume yule akija mtamwachia? Tutakuwa mahanithi basi kama tukimwachia. Ala. Wajaribu alafu waone. Wajaribu alafu waone. Wanasema si kung'ang'anua ng'ang'ang'ang'ang'ang'a. Jaribu alafu taona. Ingekuwa raha tungejaribu tarehe 2 Februari hapa tukaingia pamoja, na wakati ule ilikuwa hamna mazagazaga yote mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote mliofika hapa, mimi naomba niseme jambo moja. Mimi nimezaliwa katika Chama cha Mapinduzi, nimezaliwa wakati wa Afro Shirazi, nimezaliwa katika Chama cha Mapinduzi. Wazazi wangu makaburi yao yanajulikana, maana hapa pamezungumzwa masuala ya makaburi. Wote baba, mama, kaka, dada, wote wamezikwa wapi? Wamezikwa wapi? Sitafuni maneno wala sina uoga kusema hilo. Nasema kwa wazi kabisa. Sasa mimi nimepata radhi za wazee wangu wakati uhai wao, na baada ya kuondoka nazo radhi zao, naamini hivyo. Kwa hiyo nawaomba wale wote wanaotoa vipeperushi hivi vinavyozungushwa sasa hivi wawache mara moja, watakuja kukosa radhi. Wawache mara moja. Mambo haya ya kutoa vipeperushi yashapitwa na wakati, watu wote wana akili. Au nakosea jamani? Mheshimiwa Hamza akishamaliza kila kitu kuhusu katiba. Watu wote wana akili. Kusema mafuta wamekubali ya Zanzibar waje kuchimba, ina maana katiba ushaikubali. Basi kama hutaki kupiga kura hiyo kazi kwako, lakini katiba ushaikubali. Na Mungu akitujalia tutaipitisha, itatumika na itafanya kazi, na mafuta yatatoka na sote tutatajirika.